Karibu sana Bi Catherine Karira ndani ya studio zetu za Radio 47, hapa ndipo
Asante sana anti, nimefurahi sana kukuja hapa ndipo.
Wamado.
Mimi huona tu nikipita nikitoka kwa runinga yenu, na nafurahia sana kukuja wakati wa Christmas kwa sababu saa hii kila mtu anasikia kuna joto ya mfuko na ya kimwili.
Karibu sana. Okay. Ndiyo. Ndiyo.
Sana sana hao watoto wadogo na lenga.
Ehe.
Huyu preteen by the way ndiye anapataga mimba. Tunasikia kwamba mtoto msichana mdogo amepata mimba akiwa 9 years.
Sasa huyu preteen tunamcategorize anaanza miaka mingapi na alafu inafika mpaka miaka mingapi?
Ehe. Aha. Asante sana anti. Kutoka miaka 9 mpaka 12. Lakini vile tunajua kwamba wamekula Blueband vizuri sana, wamenenepa vizuri sana, ni vyema tuongereshe hata wale wadogo kuliko preteens.
Okay.
Kwa sababu katika Kenya tumesikia watoto wadogo sana wakibakwa. Kwa hivyo ni vyema pia mzazi akae pamoja nasi kikao ndio ajue vile anaweza ongelesha mtoto wake. Tukiongea na wale wadogo kuliko preteens, wazazi wengi wanashindwa, nitamwambia namna gani?
Ndio.
Na ni njia rahisi sana anti, muonyeshe tu kwa mwili wake, umwambie ni macho ni yako, mapua ni yako, hata sehemu nyeti ni yake, na umwambie asiguswe na mtu. Kwa hivyo nataka kuwapatia ufahamu, ndio kwa sababu saa hii wamepanga wazazi na wazazi nao wanapanga likizo.
Okay.
Wacha niseme wanapanga kwa nini? Wanatuona kama sisi wote ni fara. Kwanza wakiniangalia mimi wanaona niko na nywele nyeupe, wanaona kama sijui kitu. Kwa hivyo lazima mzazi ajua kwamba hao watoto wanaweza kuwapanga, na mtoto akipanga mzazi, mtoto ujipangua. Kama vile anti amesema ya kwamba Mary is not immorality. Watoto wajua kwamba furaha ni kweli furaha, lakini Mswahili akasema ya kwamba furaha inaweza geuka iwe karaha.
Iwe karaha.
Kwa hivyo ni vyema tupatie watoto wetu vitu vitatu. Tuwapatie ufahamu, tuwapatie kuelewa, na pia tuwakanye.
Okay.
Na kwa sababu anti hakuna mtu mwili yake umeumbwa na bao. Na sasa unajua ndio wanaenda mpaka disco matanga, wanafanya family together, wanafanya sleepover, wako na boyfriend, girlfriend. Na by the way, hata HIV and AIDS haijaenda Christmas. Ndio tu iko sana.
Bado iko.
Ndio tuwapatie kujua, wajue, wafahamu. Ndio wajue ya kwamba, wacha niseme na kisugu kadogo, ya kwamba they should not allow a fool to kiss them or a kiss to fool them. Ya kwamba ati vile nilikiso wakae tu, wakae kama wifi ile haina password.
Ebu kidogo tu Bi Catherine.
Catherine. Aha.
Sasa nataka tuanzie, let's go back kidogo. Tuanze kwa root.
Aha.
Wewe uliingia hii kazi ya kuzungumza na our preteens na teenagers na young adults.
Aha.
Ni kitu gani pengine uliona ukasema let me be a mentor to these children?
Thank you. Niliposikia kwamba mtoto wa miaka 9 anafunga mimba na anasaa, nikajiuliza namna gani kunaenda namna gani. Na ndio anti nimekuja na Biblia yangu, kwa sababu Bible inasema ya kwamba tuko na mtoto mdogo. Ukiniruhusu naweza soma.
Ehe.
It is a Song of Song 8:8. Hapo ndio nikaona ya kwamba watoto tukiwapeleka ile church school, tusiwapie tu maneno ya kwenda mbinguni, tuambie vile wataishi. Maandiko inasema ya kwamba ni Kisungu, we have a young sister and her breasts are still small.
Yes.
What will we do for her when a young man comes courting?
Ehe.
Ya kwamba aka ni katoto kadogo, hakaja mea nini, na sasa kanaongeleshwa. Kwa hivyo nikaona ni vyema tuwaongeleshe. Pia nikaona ya kwamba mtoto akipata mimba akiwa mdogo, unfortunately until huyo mtoto akiwa another 2 years after apate mtoto wa kwanza, atapata mtoto.
Okay.
Na ndio katika taifa la Kenya tuko na grandmother ako 26. Kwa sababu mtu alipata mtoto akiwa 13, wake amepata mtoto akiwa 13. Kwa hivyo lazima tuongee.
Kwa hivyo ni kama pattern.
Inakuwa pattern. Na hiyo pattern tunaweza iona katika kule slums na pile kule kwa wadosi. Inaitangwa PMS. Inakuwa power, money and sex.
Okay.
All poverty, money and sex. Kwa hivyo nikajitolea mimi mwenyewe kama Catherine Karira kuelimisha watoto wetu, kuwapatia ufahamu. Na kwa sababu ananiambianga ya kwamba najifeel, niwaambia kwamba ma feelings inakuja, lakini ma feelings inaenda. Na niwaambia kwamba joto ya leo ni majuto ya kesho. Kwa sababu Biblia pia inasema ya kwamba watu wa Mungu hupotea kwa kukosa ufahamu.
Okay.
Sasa tukirudi sasa hapa kwa preteen na teens na hawa young adults, ni vitu gani vinachangia sana wao kuweza kupatikana wamenasika katika ule mtego wa maybe mtu atapata ujauzito ama mtu atapata maybe magonjwa ya zinaa ama pia wakati mwingine unfortunately wanabakwa, even the boys now are being sodomized.
Exactly.
So ni vitu gani hivi ambavyo pengine other than hizo sasa maybe tuseme hiyo kubakwa na kuwa sodomized, because sasa zingine that's beyond them. Hii nyingine, what exactly is leading to these young teens and the pre-teens ongezeko la mimba za utotoni?
Thank you, auntie. Unajua wakati wa kitambo tukilelewa, kuongea juu ya ngono ilikuwa wanaona kama ni tabu.
Ndio.
Lakini sai kuna internet, watoto wanaenda wanaona ile wanaitanga pornography.
Wenyewe wanajiangalilia.
Wanajiangalilia. Na mtoto akiona, mtoto anasoma. Na auntie, uwezi ukaona pornography na uweze kukua haujafanya practice.
Na wewe ni mdogo na bado
Itakusaidia kufanya practice. Na pia tuelewe huyu mtoto ako na, let me say it in English, children have a full time job called play. Ya kwamba full time yao ni kucheza, kucheza.
Wanataka kucheza.
Na ndio unaona wakicheza cha mama cha baba, wanafanya ngono kwa sababu hatujawaambia.
Cha baba.
Na katika ile internet inasema yote. Kwa hivyo ile inachangia hizi mimba kukuja ni one thing, watoto wanakuwa na excitement na pia wanataka kuexplore. Okay. Na pia wakikua wakiexplore, they exploit each other na wanataka kuexperiment. Kwa hivyo ndio wasifanye hizo naitanga 4 E's, wasifanye hiyo maneno, wacha tuwaongeleshe, wacha tuambia kwamba kufanya gono sio tu physical. Kufanya gono is more spiritual than physical. Na wananiambia, lakini mimi niko na boyfriend wangu ama niko na girlfriend yangu. Kama teens mentor lazima nikae pamoja nao niwasikilize ndio nielewe vile tutaenda safari pamoja nao. Ukiangalia jina boyfriend pale mwisho unaona ed. Kwa hivyo naambia kwamba watakupeleka end. Naambianga msichana lazima uachane na huyo boyfriend wako, kwa sababu ukikosa kuachana na boyfriend wako atakuachisha kuwa msichana, akufanye mtoto aliye na mtoto. Kwa hivyo tuwapatie ufahamu. Ile ingine inachangia hii maneno ni mazingira. Kwanza wale wanakaa ile nyumba inaitwa our home is a single room. Na hapo kuna baba na kuna mama. Pia wanafanya hiyo vitu na watoto wanasikia. Watoto wanataka kuexperiment, wanataka kuexplore. Kwa hivyo wanakuwa exposed. Na wakiwa exposed na hawajakanywa inakuwa na shida. Sana sana kama hii wakati wa Merry Christmas, vijana wetu wametoka rite of passage. Na wengine wakaambiwa umefanya rite of passage, enda ukafanye practice. Na wasichana hawajaambiwa wasipeane. Kwa hivyo lazima mtu ajitolee kama vile mimi nilijitolea. Tukuje tuwapatie hao watoto ufahamu. Tuambie kwamba ni vizuri ukijisikia uko na those feelings, lakini don't let feelings ikuongoze, kwa sababu majuto ni mjukuu.
Okay. Sasa before tuingie break kidogo, utapata maybe mtoto kwanza, what is the right age ya hawa watoto kuwa na boyfriend na girlfriend?
Asante.
Is it something we are encouraging ama ni kitu ambacho tunasema kwamba boyfriend girlfriend it is up until umefika umri ambao unajitambua? Ama mtoto wangu akija akiniambia kwamba mi nina, my child is 9 years or 10 years, aje aniambie mimi nina mtoto, I have a boyfriend or I have a girlfriend, what am I supposed to do in that situation?
By the way, kukuja kukuambia, that's a plus. That you make sure you keep those open communications very open. Ukiona akificha, ujua kwamba kuna kitu anafanya. Kwa hivyo ni vyema tujue what is the right time. Lakini for us to understand what the right time, katika social media kuna wakati tuliona kijana mdogo alikuwa 17 na kasichana 15 wamedisplay picha yao wako na msichana ako na mimba. Kwa hivyo lazima tuambie kwamba being pregnant is not fun Being pregnant is not a walk in the path. Ndio tuambie the other side of the pictures and the images they see on social media.
Sasa am I supposed to niketi nao wote wawili na tuzungumzie mambo ya ngono at that age, ama hatufai kugusia huko kabisa?
Huko lazima tuguse.
Okay.
Na ndio nikasema Wakenya, hata mtoto mdogo wa 4 years alibakwa hapa Kibra. 4 months, 4 days by the way hapa Kibra. Kwa hivyo lazima we inform them so that we can form them. Na tukiwaongelesha anti, tuwaongeleshe na kutoka wametoka wapi. Ile Kisungu anasemaga age appropriate.
Conversation.
Age appropriate. Ndio ujue huyu mtoto wa 3 years pengine hajui mengi, lakini kutojua kwake hakumsaidii kwa sababu pia wanabakwa. Kwa hivyo tukisikia hapa ndipo vile mmetupatia news, wacha nasi tufanye a narrative out of it. Sasa ukimwambia mtoto wa 3 years vile kulikuwa, akikuuliza swali sawa. Kama hatauliza swali, wacha ikae tu hapo. Huyo anakuja kuambia ako na boyfriend, hapo utamuuliza sasa boyfriend ni nani? Ndio mwambia kwamba asikuwe na moja, kwa sababu za zile anakuwa na huyo boyfriend wake. Wacha niseme Kisugu, do not specialize but socialize. Ndio kwa sababu hii ya kispecial ndio utaona wameanza kushikana, wakianza kushikana, wakianza kubusiana, na tunajua kwamba mpaka siku hizi kuna gonoria ya mdomo. Kwa hivyo ndio tuwapatie ufahamu. Ukaniuliza what is the right age. Na niseme ya kwamba akili ya mwanadamu hukomaa akifika miaka 24.
Okay.
Kwa hivyo as long as akili yake haijakomaa, hii ingine ni mwili inaenda. Akiwa na boyfriend ajua kwamba this is a go zone. Na ndio nikasema mapua yangu, mdomo yangu, matiti yangu, kitovu yangu, mbele yangu, ndio mtoto ajua kwamba nikishikwa ma feelings zitainuka, na hakuna mtu ameumbwa na bao.
Yeah.
Yeah.
Okay. Haya, Madam Catherine anasema mimba huwa inanasa na kuonekana kwa siku ngapi?
Yes, auntie. By the way, ni vyema tujue hata waleo saa hii kuna wale wamepanga kuenda kufanya kitendo ya ngono ati wanafikiria ni Christmas. Kwa hivyo ni vyema msichana aelewe ya kwamba ile wakati amelala na kijana na ovulation yake ilikuwa inafanyika, ajua kwamba atafunga mimba. Na niseme na Kisungu, if you make a baby, grow the baby.
Okay.
Kwa sababu abortion is murder, abortion is a crime. Ile tu unaweza zuia ni usipeane. Kwa sababu hakuna mtu, by the way auntie, atawahi kufa kwa kukosa sex. Na hata hakuna kijana atawahi pasuka kwa sababu hakufanya ati mbegu zilikuwa nyingi.
Okay.
Kwa hivyo ni vyema tujue kwamba kama ulipeana, kama ulifanya gono na hujapata your periods, ujua kwamba there is a human being growing ndani mwako.
Oh. Haya. Anasema hi Mkamburi, I'm 16 years, niko na girlfriend anataka nilale na yeye before hii holiday ishe. Nitafanyaje?
Huyo ni kijana.
Ndiyo.
Sasa tumwambie huyo kijana tarehe 1 Disemba hapa kwenu, nikasikia mtu wa news akasema ya kwamba ukimwi umeenea sana katika vitoto vya 13 years and 24 years. Kwa hivyo huyo kijana ni vyema ajue ya kwamba he is not a seed sower, he is a seed carrier.
Okay.
Na ukiona msichana ndio anakutogosa, jiulize swali ni nini? Shida iko wapi? Kwa sababu sana sana tunaonanga ya kwamba kike anakibiswa na dume. Kwa hivyo ningekwambia wewe kijana ufunge kwako vizuri sana.
Ndiyo.
Nikwambia you zip up. Kwa sababu if you don't zip up, your destiny is going to be messed up.
Okay.
Yes.
Maybe si anaogopa atazipa hapa alafu mrembo aende amharibie jina huko aseme huyu hata si mwanaume, nilimpatia chance akakataa.
Aha. Ni vizuri tujua kwamba mwanaume sio ati kwa sababu anafanyanga sex. Mwanaume as long as uko na hiyo kiungo yako katikati ya miguu, hiyo imekufanya male. Nafungua Biblia yangu kwa sababu Suleiman the wisest man, kuna kitu amesema ile itasaidia huyo kijana. Anasema ya kwamba I have seen something bitter than death, the woman whose love is like a trap. Ya kwamba akikushika na mikono yake hivi hauwezi ukajitoa hapo. Kwa hivyo kijana, ningekwambia utoroke.
Okay.
Toroka.
Haya.
Nasema Brilliant kutoka Siaya nauliza, what can I do since I have a man in my life as a boyfriend? I'm trying to get rid of him since every time the conversation anataka tu mambo ya kumake out na kufanya hizo vitu. How can I go about this? I'm 22 years. Kwa hivyo this is
Don't even negotiate. Wasiende kusema hapo ati oi ati niwache, niwache, hata kuacha wewe ndio utadecide you flee.
Okay.
Umwepuke kabisa.
Okay.
Na nikiwa hapo niseme ya kwamba hii wakati wa Merry Christmas kuna wasichana wengi sana wamepewa date na watu wa online.
Yeah.
Niseme ya kwamba never meet an online friend offline. Wengi wamekutana wakauawa. Kwa hivyo don't, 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 don't.
Okay.
Yes.
All right. Anasema I'm 15 years and I'm asking, I have a girlfriend whom anapenda but simtaki. Nifanyeje?
Anampenda lakini hamtaki.
Yeah, no, I think it's the girlfriend anataka huyu.
Anataka kijana. Kwa sababu by the way niseme ya kwamba msichana ukomaa earlier than kijana.
Okay.
Ndio tunaona wasichana wana chase vijana. Kwa hivyo wewe kijana ndio utakaa umejificha.
Okay.
Wewe kijana ndio utajua ya kwamba you have an appointment with your destiny. Kwa hivyo jifiche vyema. Nirudie vile nilikuwa nimesema, you socialize, do not specialize.
All right. Maureen, 16 years, anasema swali langu.
Hey, to 16.
Yes, ni safe days ni zipi?
Sasa anataka kujua safe days afanyie nini. Wacha nikwambie Maureen ya kwamba by the way mtoto mdogo hata pale kwa gate wakisimama na kijana tu hivi wafanyie hapo kataingia. Kwa sababu safe days ya mwili yako, your hormones are still growing. Kwa hivyo hata tunaweza kuambia safe day yako ni hii, lakini kaswende, gonorrhea, HIV and AIDS haijui safe days, itakupata tu. Kwa hivyo Maureen, vile ningekwambia kwamba you save sex, uiweke vizuri, kwa sababu sex is not a Christmas gift to give to your boyfriend or your girlfriend.
Okay. Haya, what is the right time, 17 years, right time ya kuambia mama yangu that I have a boyfriend?
17 years you're in form 3. Na huyo kijana pia pengine ako form 4. Na hata ile anda huyo kijana anavaa amenunuliwa na mami. Kwa hivyo huyo kijana niseme ya kwamba ni bure na wewe ni bure, wewe ni bure race. Nikwambia kwamba wewe focus on your education. Mwishowe you can get married, enjoy it all through. Auntie, niko na privilege, my parents are alive.
Okay.
Now they have been married for 72 years. Kwa hivyo nakwambia wewe uko 17, future iko sana. Usiangalie kijana sahi, focus on your books, then you can marry right and enjoy it all through.
Okay, there's one last one, maswali mengi.
Ni vizuri.
Anasema Mkamburi, nauliza ukienda shindani kuna shida? Nafikiri anauliza maybe ukieka shindano.
Ukieka shindano.
Yes, kuna shida.
Aha, niseme ya kwamba kuna shida. Kwa sababu hiyo shindano ni
Ina prevent ujauzito.
Kabla to prevent, kuna kitu inafanyanga.
Ina alter hormones.
Ina alter hormones, kwa hivyo ni kudestroy. Kwa hivyo ni kama una destroy your today hoping you'll have a tomorrow.
Okay.
Na hiyo shindano pengine itakuzuia usipate mimba, lakini haitazuia memory yako, haitazuia heart yako na pia magonjwa. So the best sex for children is no sex at all.
Okay. Sasa turudi hapa kwa wazazi. Endeleeni kutuma maswali 24047.
Ni vizuri wanaonyesha ni relevant.
Ndio. Ikiwa pengine tuseme mzazi amefanya kila kitu, ume have that conversation na mtoto, ukamwambia kwamba ukifanya hivi na hivi utapata ujauzito, lakini do we micromanage them ama tunazuiaje mtoto asipate magonjwa na asipate ujauzito?
Thank you, auntie. We cannot mean micromanage them, but we can mentor them so that they monitor themselves.
Unamfuatilia kabisa. Okay.
Kwa sababu you cannot accompany them ama confine them all through.
Okay.
Kwa hivyo as a parent what you need to do, ukue a hot parent. A hot parent, H itatuambia very honest. Pia mzazi jiite mkutano. Tumeona wakisema I'm 16. Wengi wetu mpaka mimi nilipokuwa 16 years nilikuwa naona kama mama yangu ni fara. Kwa hivyo parent, reparent yourself. Uone ukiwa 17, 16 kulikuanga namna gani. Ndio usikuwe mgumu na mtoto wako. Kwa sababu mtoto wako hormones inasema kitu ingine na wewe unamwambia kitu ingine. Kwa hivyo when you're very honest with them, you be very open with them. Umwambia kwamba sikuzuii ufanye ngono kwa sababu nakuchukia. Lakini nakuzuia ufanye ngono ndio usiwahi kuja kujuta.
Okay.
Niseme ya kwamba msichana vile ameumbwa, Anaingiwa. Kwa hivyo kila mtu anakuingia, ujua kwamba unatengeneza covenant, na pia hapo unaweka mapepo ndani. Na naona ukiniangalia, by the way, Revelation 18:2 and 3 inasema ya kwamba Babylon umeanguka, you have become a hound of demons. Kwa hivyo tukifanya sex outside marriage inatuletea mapepo. Ya pili nayo tuseme ya kwamba truthful. Msasi, you be very very truthful. Wasichana naona wanakuwa na hii inakuanga wanasukumiwa pressure. Wanaambianga ya kwamba mavajo ni fara.
Ndio.
Wakati wa Christmas ni vyema tu demystify hiyo mavajo ni fara, kwa sababu Jesus Christ alizaliwa na a virgin. Ndio kama kanisa, kama taifa, we encourage them to walk in purity, kwa sababu when you are pure hauna regret.
Okay.
Yes.
Haya, anasema what is the count of ovulation cycle? So with all these questions that are happening, Bi Catherine, are we still going to tell them no sex is safe sex is no sex at all?
No sex at all.
Ama tunaweka, unaweza pia ukazungumza nao uambie ikiwa itabidi ufanye, basi tujaribu tuweke apparatus mpangoni.
Shida ya apparatus ni hakuna apparatus itazuia ukimwi.
Okay.
Hakuna apparatus itazuia roho yako. Si unaona? Kwa hivyo mimi ile nasema ni ya kwamba ukuwe na self control.
Okay.
Na self control sio kitu gumu. Uweke, you decide ahead of time ya kwamba mimi sitafanya, nitachill. Na utaweza, by the way.
Okay.
Vile nimekuja katika hii studio yako na sijaenda msalani, hata nikisikia sitakwambia niende, nitajishika. Kwa hivyo mtu ajizuie, exactly that's the word.
Umejizuia.
Ujishike, na nikasema hapo bereni hautakufa. Kwa sababu saa hii tukiwaambia waende wakatafute hiyo, na wakisema tuwapatie guns.
Ndio.
Kwa hivyo ni vyema tujue kwamba vile mwanadamu ameumbwa sio kama an animal.
Okay.
Kwa sababu an animal ni instinct. Lakini sisi tuko na hekima.
Unaweza ukajibana, ukajizuia.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Kwa hivyo you control yourself. Na kama unataka kujicontrol vyema, usione pornography.
Okay.
Kwa sababu ukiona pornography inainua feelings. Na pornography haishii hapo umeona. Pornography inakuja, inacheza na sio tu akili, inacheza na imagination yako.
Inabaki. Okay.
Na pornography inasaa mpaka ushoga na ushagaji na masturbation.
Okay. Alright. Hi, I'm 17 ana plan tuoane, nikifikisha 18 namwambia it's too early, ananiambia ataniwacha. Sijui nikubali ama nifanyeje.
Wacho kuna wengi sana. Utaenda kuexplore huko za nje. Wacha aende akiendanga.
Huyo boyfriend aende akiendaga.
Aende akiendanga.
Aya. Anasema kama umemeza pills before 72 hours after sex, is that abortion? Like kama P2 for example.
By the way, P2 is not a family planning method. Na P2 ilitengenezwa kwa sababu wa watu wa rape.
Okay.
Na P2 hauko supposed kunywa every other time. You are predisposing yourselves kwa magonjwa. Na ni vyema nimekumbuka hiyo jina, predisposing yourself. Tujua kwamba watoto wakifanya sex mapema, they also predispose themselves to human papilloma virus.
Hiyo ni HPV.
Na HPV. Na tunajua kwamba maboyfriends wetu ndio wametubebea hiyo HPV. Kwa hivyo ukichill kama vile nilikuwa nimesema, hakuna shida.
Okay.
Yes.
Haya, anasema I'm 18 years old, I'm asking if I have a boyfriend and his intention is only sex, what can I do?
Mwache kabisa.
Okay.
Huyo by the way atakuwa he go to a village.
Okay. 20 years na kuna msichana tunapendana na wazazi wanajua but hatujawahi fanya sex.
Aha, kaeni tu hivyo. Na the question is, kama ni 10 years from today mtakuwa pamoja?
Si unajua sasa hiyo Baby Catherine unaonaga ni kama Ndio.
Ndiye mwisho wa dunia. Dunia ni kubwa. Leo nimejua ati.
Umependana, penzi limenoga, unasema tu da huyu yani this is the end.
Uta explore kwingine.
Aya, we have 14 years old, anasema niko addicted to pornography, naweza fanyaje ku avoid it?
Ah, huyo ni mzuri. Pornography vile nilisema ya kwamba haikuji tu kwa macho.
Okay.
Inakuja mpaka kwa imagination. Na kama una watch pornography, jua kwamba una masturbate. Na kama haumasturbate, utajipata ukiwa mshoga ama mshagaji. The question, what do I need to do? You need to stop that evil habit.
Okay.
Wewe ndio utakuwa intentional.
Ya kwamba sitaona tena. Na kwa sababu sidhani kama unaonanga pornography katika runinga yenu kukiwa na watu, sio family TV, pengine ni kwa simu.
Probably ni TV. Kwa simu.
Decide ya kwamba leo hautaona, na udecide ya kwamba leo hautaenda kitandani na simu yako. Na kwa sababu umejua na nimekuja kwa auntie, nitapeana namba yangu.
Ndio, peana.
Tutaenda pamoja pamoja.
Manake muda ndo huo umeisha kabisa.
Muda ndio huyo. Niseme ya kwamba naitwa Catherine Karira. Namba yangu ni 0722 71 95 41. 722 71 95 41. Na niseme msichana usipeane, kijana hata ukipewa ukatae, kwa sababu hakuna wakati utakufa kwa kukosa sex.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana kwa kuja, Bi Catherine. This was a very interesting conversation. I hope tena tutakuleta tena na tena na tena.
You.
Tuje tuzungumze na hawa teenagers, the preteens and these young adults.
Thank you.
So thank you for coming and enjoy the rest of your afternoon.
Thank you.
All right.